Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo la pili lilihusu uwanja wa mpira ambao unamilikiwa na TEFA. TEFA ni shirikisho la mpira la wilaya ya Temeke. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, management tulipata maelekezo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulifika tukazungukia ule uwanja na maeneo yote, na mimi ninajua vichochoro vyote vya hapa, na tayari tumeanza mazungumzo na wenzetu wa TEFA kwa sababu uwanja ule wanaumiliki kisheria na serikali yetu sisi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Haikuwa rahisi kwenda tu kuwatoa kwenye eneo lao. Tupo kwenye mazungumzo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uongozi wa TEFA waridhie, na ninaamini kupitia mkutano huu na kilio hiki cha wananchi wataridhia, kwa sababu si lazima uwanja wa mpira uwe katikati hapa katika eneo la biashara. Tunataka tuwaombe twende tukalipie fidia sisi halmashauri kwenye eneo la pembezoni, tujenge uwanja wa kisasa tofauti na huu jinsi ulivyo, kama ule wa Kinondoni unaomilikiwa na KMC, tumiliki kwa ushirikiano na TEFA ili eneo hili tuliendeleze kwa mujibu wa mataka na mahitaji yaliyopo sasa ya kibiashara, ili wananchi na vijana hawa waweze kupata maeneo ya kufanya biashara. Kwa jambo hili tunaendelea na mazungumzo na naamini litakwenda vizuri. Wamezungumza vijana kwamba maeneo ya kufanyia biashara ni machache katika eneo hili, eneo ni dogo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumewasilisha Wizara ya Ardhi redevelopment scheme, mpango mpya wa uendelezaji wa eneo hili la Tandika, kwamba eneo hili la Tandika sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, limeiva kibiashara. Ni kama jinsi ambavyo tuliwasilisha mpango wa uendelezaji wa Kurasini, kwamba baada ya kuona kwamba bandari inahitaji eneo, tulipeleka mpango wa uendelezaji wa Kurasini ambao umewezesha sasa mabadiliko katika eneo lile. Hali kadhalika tumepeleka mpango wa mabadiliko ya maendelezo katika eneo hili la Tandika. Kwa nini tumepeleka mpango wa maendelezo? Ni mambo mawili. Cha kwanza, tunapokuwa na mpango wa mabadiliko ya maendelezo katika eneo hili, sasa itavutia wawekezaji. Wawekezaji watajua kwamba wanaenda kwenye maeneo ambayo ni sahihi, tofauti na ilivyo sasa, kwamba mtu yule anajenga jengo lile, lakini hajui kama kesho kesho kutwa tunaweza tukaamua kulihamisha hili soko kulipeleka maeneo mengine. Kwa akiwa na uhakika, tutavutia uwekezaji, lakini itawezesha kuweka vyanzo vya fidia, viwango vya fidia ambavyo viko realistic. Umesema hapa kwamba gharama ya fidia hapa Tandika inazidi hata ile ya Marekani au South Africa. Ni kwa sababu ya speculators. Speculators ni wale watu ambao wanakaa katikati ya biashara. Lakini tukipeleka mpango huu tutawekewa viwango vya fidia na utoaji wa maeneo katika haya maeneo utakuwa ni realistic. Utawezesha sasa kasi ya ukuaji wa hili eneo. Tofauti na ilivyo sasa, mtu anapotaka kuja kufanya maendelezo katika eneo anakutana na bei ambazo duniani wala hazipo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.